Yaani kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumeandaa bonanza limeenda vizuri na tumekamilisha bonanza, na bonanza hili kama ulivyotangulia kusema ni mahususi kwa ajili ya kumkaribisha kamishna wetu kwenye familia ya TRA ya michezo. Kwa hiyo hii tunampa ujumbe kwamba pamoja na kufanya kazi ofisini, lakini pia sisi ni watu ambao tunajali afya zetu, ndio maana tunaendeleza michezo, na kama hivi tumeandaa bonanza, na sio hili, yapo mengi mabonanza, lakini pia tunamuonyesha kwamba tupo vizuri na walipa kodi wetu, kwa sababu hao tuliocheza nao pia ni walipa kodi wetu pia. Kwa hiyo tumeandaa bonanza na Mungu amesaidia, tumeshinda goli 6-1. Tumecheza mchezo mzuri kama wenyewe mmeona hapa, hakuna mtu ambaye amepata madhara, umeona, na tumemaliza salama, umeona. Kwa hiyo hiyo ndio ujumbe wetu kumwambia kamishna wetu kwamba sisi ni familia ya michezo na si ofisini tu, hata kwenye michezo pia tupo na tupo vizuri.
Kamishna aliyetoka mlimzawadia mataji. Huyu anayekuja sasa neno lenu nini kuelekea mashindano ya mashirika hususan SHIMUTA?
Yaani kamishna aliyekuja hata kabla ya huyo pia aliyekuja wa nyuma yake yule pia, yaani sisi ni winning team. Kwa hiyo yeye akae ajiandae kupokea mataji zaidi, kwa sababu sisi ndio mabingwa watetezi wa SHIMUTA, na mwezi wa 11 tunaenda tena kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo yani ajiandae kupokea mataji ya SHIMUTA kwa sababu tupo vizuri kwenye michezo yetu, na kama unavyoona tuna viwanja vizuri, tuna uwanja huu wa football, tuna uwanja wa netball, kuna wa volleyball na wa basket. Kwa hiyo ni sehemu katika michezo TRA.
Mmefunga tu bao 6, ni ubora wenu ama mlicheza nao walikuwa ni dhaifu?
Tuliocheza nao ni wachezaji wazuri sana na timu nzuri sana, lakini sisi ni wazuri sana kama utataka tarehe sisi hawa ndo tumewafunga goli chache sana, goli 6 chache sana, lakini hapa kuna mtu hapa amechukua goli 12, kuna mtu kachukua goli 15. Yani hapa goli chache sana za chini ndio hizi 6 tunafungaga watu tena 6 bila, hao walibahatika wakapata goli 1. Kwa hiyo sisi tuna timu nzuri sana, ila wapinzani wetu ni wazuri. Yani tungekuwa ni timu ya ovyo ovyo tu ambayo haijajiandaa, hapa mngekuja kuona goli 20, umeona. Kwa hiyo sio kwamba timu mbaya, ni timu nzuri, ila sisi kwa sasa hivi ni bora. Na ukitaka statistics za hapa, yani hii ndio timu ambayo tunazifunga goli chache chache. Jana tulikuwa na mechi na Ikulu, unaona tumewafunga goli 5-1. Unaona. Kwa hiyo sisi kila wiki yani haziwezi kapungua huko kwenye hizo goli 5 6.
Wamesema hapa mwamuzi alikuwa upande wenu, kwa hiyo wanakualikeni kwenye ardhi yao baada ya kuwakanda nyinyi goli 6 hapa.
Nyinyi wenyewe mmeona jamani, mpira unachezwa uwanjani. Yani hadi mwisho wa siku wakawa naomba tu mpira uishe. Yani sisi tuna timu nzuri. Umeona? Ujue kwenye uamuzi sawa, kuna wakati waamuzi wanakosea, hatujakataa, lakini wenyewe mpira mmeona, sisi tuna timu nzuri, hata wenyewe pia wamekubali yani. Umeona? Sasa mwamuzi anatupendelea goli 6 jamani. Ujue 6 nyingi, yani hizo goli 6 ukizibadilisha ziwe chapati, alafu uambiwe ule hapa, huwezi, goli 6 nyingi sana. Sasa huyo refa ambaye kila mechi sisi wanatupendelea tu, sasa sisi wanachoka marefa wenyewe. Hapa wenyewe kama mmerekodi mpira mtaona. Yani sisi tunacheza mpira, hatuna maneno mengi.
Neno lako kwa wapinzani wenu kuelekea SHIMUTA ambao ni mwezi wa 11.
Sisi kama kawaida, sisi wajiandae tu, tunaenda kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu na kuongeza makombe zaidi, kwa sababu SHIMUTA iliyopita tulirudi na makombe 5. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa zaidi ya hayo. Kwa hiyo wajiandae tu kwa sababu tupo vizuri. Sisi bwana, mashindano yakiisha sio kwamba tunapumzika. Tukirudi huku tunaendelea mazoezi. Jioni tunafanya mazoezi, weekend tunacheza mechi. Kwa hiyo wajiandae tu, tuko vizuri.
Shukrani.
Asante. Mimi naitwa Suleiman Chitanda, ni makamu mwenyekiti wa timu za michezo za TRA.
Captain.
Ari, katibu mkuu wa timu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kama ilivyo ada, leo siku ya Jumapili tulikuwa tuna bonanza tukisaidiana na wenzetu wa bandari kavu ya Silva. Haya matukio tumekuwa tukiyafanya kila wiki, na lengo kuu la matukio haya kwanza ni kuwa karibu na wadau wetu stakeholders ambao wamekuwa wakitusaidia kwenye ukusanyaji wa kodi. Pia tumekuwa tukicheza na walipa kodi. Dhumuni kubwa ni kutangaza huduma zetu, lakini pia kudumisha afya za watumishi.
Lakini kama mnavyofahamu, hivi karibuni pia tumepata kamishna mkuu mpya ndugu yetu Bwana Yusuf Mwenda. Kwa hiyo tunapofanya mashindano ya namna hii pia ni kumkaribisha kwenye taasisi yetu, kuonyesha kwamba wanamichezo tupo, tumempokea na tutaendelea kufanya matukio haya kila wiki kwa ajili ya uhamasishaji wa ulipaji wa kodi kwa hiari, lakini pia kuhakikisha kwamba wanamichezo pamoja na watumishi wanakuwa na afya njema ili kujiepusha na maradhi. Kama mnavyofahamu, siku hizi maradhi ya kuambukiza yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo kupitia haya michezo basi tunaweza tukaimarisha afya zao na kujaribu kupunguza gharama ambazo ofisi imekuwa ikizitumia kwa ajili ya kugharamia watumishi wake wanaopata maradhi mbalimbali. Asante.
Ndio. Na katibu, labda sasa nini mikakati ya TRA FC kuweza kuhakikisha basi inakuja kucheza katika ligi za ushindani?
Okay, asante sana. TRA ina mikakati mikubwa ya muda mfupi na muda mrefu. Kama mnavyofahamu, tuna timu yetu iko mkoa wa Kilimanjaro ambayo imekuwa ikishiriki ligi la kitaifa na tuna mpango wa kuiboresha ili iweze kushiriki zaidi kwenye championship mwakani. Lakini kama hiyo haitoshi, hii unaiona Sports Center yenyewe sasa hivi ndio kwanza iko phase 1. Tayari tumeshajenga kiwanja pamoja na viwanja vya michezo mingine kama vile volleyball, netball na basketball. Kwa hiyo tuna mpango wa kuenda phase 2 ambapo tutaweka taa hapa na kuboresha zaidi ili iweze kutumika kwa ajili ya michezo ya ligi pamoja na AFCON inayokuja, tuweze kuhost baadhi ya timu hata kama sio kwenye mechi basi kwenye mazoezi. Kwa hiyo TRA kama TRA tuko serious na hatutaki kwenda kwa kukurupuka, tunataka tuende kwa phases. Tumeanza phase 1 ambapo tayari tumeshaweka miundombinu ya kuanzia, tutakuja phase 2 ambapo hii phase 2 ikikamilika, maana yake tuna mpango ile timu yetu ya Kilimanjaro tuilete hapa Dar es Salaam ambayo itakuwa inatumia uwanja sasa kama uwanja wake kwa ajili ya michezo ya kimashindano.
Kamishna aliyopita alikuwa akiwasapoti kwenye michezo na mashindano mbalimbali. Nini ombi lako kwa kamishna mpya ambaye amechukua nafasi ya kamishna aliyotoka?
Asante sana. Kwanza tuna imani naye, kamishna aliyekuja ni mwanamichezo na ni mtu ambaye ni mwelewa, anafahamu umuhimu wa michezo kwenye taasisi. Lakini pia pamoja na kamishna, TRA kama taasisi tayari ina mipango kazi yake ambayo inajielekeza michezo iendeshwe vipi na jinsi gani tunaifinance. Kwa hiyo tuna imani naye na tunaamini muda si mrefu na yeye atakuja na maelekezo yake nini anapendelea tufanye, lakini sisi kama sisi tunamkaribisha na tunaamini atatusupport kwa kile tunachokifanya.
Sports Center yenu msimu uliopita Young Africans walikuwa wakiutumia kama uwanja wa mazoezi. Je, kuna maombi kwa vilabu vingine kuomba kuutumia uwanja huu kama sehemu ya mazoezi yao?
Asante sana. Kwanza kwa kurekebisha, sio Yanga peke yake. Huu uwanja tumesha host timu ya taifa ya Tanzania kabla ya kwenda Saudi Arabia, walikuwa wakifanya mazoezi hapa. Tumesha host timu za Tanzania za vijana kupitia kwa ndugu zetu wa TFF, wamekuwa wakileta maombi na tuliwakubalia wakatumia. Lakini pia mtakuwa mashahidi mashindano ya Kagame yaliyomalizika hivi karibuni, timu zote zilikuwa zikifanya mazoezi kwenye uwanja huu kuanzia APR, wale wengine wa Zambia pamoja na timu ya Djibouti zilikuwa zikitumia uwanja huu kama sehemu yao ya mazoezi. Sisi tayari tuna, kama nilivyosema, tuna phase ya pili. Phase ya pili itakapokamilika itatuwezesha kuwa na infrastructure ambazo zitaweza kuhost timu nyingi, na tutaweka utaratibu ambao utawezesha timu nyingine ziweze kucheza hapa. Tutapanga ratiba ikiwa ni kulipia kidogo kwa ajili ya kufacilitate hizi huduma zinazopatikana hapa, lakini hilo ni lengo letu, uwanja utumike kwa ajili ya timu zetu, lakini pia tusaidie jamii, kwa sababu TRA pamoja na kwamba tuna uhusiano mkubwa na ukusanyaji wa kodi, lakini pia tunaweza kurudisha kwa jamii, na kurudisha kwa jamii sehemu mojawapo ni kuwa na senta kama hizi ambazo tutaruhusu pia baadhi ya wadau wetu waweze kutumia uwanja. Lakini kwa sasa hivi bado uko kwenye stage za matengenezo ya mwisho mwisho.
Shukrani.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Pole kwa kipigo. Kipigo cha bao ngapi eti?
Asante, ndo tumefungwa 6-1.
6-1.
Ni sehemu ya mchezo japo hatukuridhika kidogo na maamuzi ya marefari kipindi cha kwanza. Kuna penalti zetu mbili hapo zilikuwa zimeminywa, lakini ndio sehemu ya mchezo. Bali matokeo tutajipanga, tomba rematch. Sawa.
Naamini nimefungwa na timu bora.
Ni timu bora, wana timu nzuri, wana timu nzuri sana, lakini pia si hawatuzidi sana, lakini ni mambo madogo madogo tu ya kiufundi.
Hawakuzidi sana lakini wamekufungani goli 6.
Ndio, ni sehemu ya mchezo, nakubali. Bado tutajiuliza maswali mechi inayofuata.
Lakini unazungumziaje mchezo huu katika kujenga mahusiano mazuri? Maana nyinyi ni ACD, wao wakusanya mapato. Unazungumziaje na ina faida gani michezo kama hii?
Kwanza tunawapongeza kwa kuandaa hiki kitu na kauli mbiu yao kuhamasisha udaiji wa risiti stempu, na pia sisi kama walipa kodi Tunafurahi na tumetoka na elimu na pia tumetoka na hamasa zaidi ya kuhamasisha wengine waweze kulipa kodi na kudai risiti na kutoa risiti. Na kingine tunawakaribisha Silva ICD, tunadili na makontena na mizigo ya loose cargo. Karibuni sana. Asante sana.
Jina lako?
Naitwa Meki.
Mawili, majina mawili.
Anaitwa Meki Lulandala.
Meki Luandala, nahodha, si ndiyo?
Ndio.
Haya, shukrani sana.
Asante sana. Nashukuru.
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza game salama. Huu ni ushindi wa kamishna mpya. Kamishna wetu akisikia hivi anafurahi sana. Ndio zawadi zake tunazompa hizi. Sisi kwetu ni ushindi tu.
Lakini mikakati ni ipi sasa kuboresha kikosi hichi cha TRA kuendelea kufanya vizuri mkishirikiana na kile cha Kilimanjaro hususan katika ligi ijayo?
Kikosi cha Kilimanjaro kipo na kikosi cha watumishi wote Tanzania ndio hichi hapo ulichokiona. Na baadhi ya wachezaji bado wako mikoani, lakini kabla ya mashindano yale tunaoshiriki ya mataasisi ya mashirika ya umma, huwa tunapata wiki mbili za kukutana na kutengeneza ule unit yetu ya timu.
Kamishna aliyetoka mlimzawadia mataji, unamwambiaje kamishna wa sasa ambaye amekaimu nafasi ya aliyetoka?
Kamishna asiwe na wasiwasi, tunaenda kutetea ubingwa wetu ambao tulikuwa nao toka mwaka jana wa Shimuta. Kwa hiyo tunarudi na tutampa zawadi hiyo ya Shimuta.
Jina lako?
Naitwa Martin Maimbo.
Shukrani.
Asante.
Mtu ambaye amepata injury kubwa. Lakini pia kwa mujibu wa swali lako kwamba Silva ametusumbua wapi, mwanzoni wakati mchezo unaanza wamekuja na energy sana. Kwa hiyo wamekuja kama wamepania mchezo. Kwa hiyo wametusumbua sana wakati mchezo unaanza, walikuja kwa nguvu, wanafanya pressing, wanafika kwenye matukio kwa wakati. Hiyo kidogo imetupa tabu dakika 20 za kwanza.
Ushindi huu ni maandalizi na salamu kwa wapinzani wenu kuelekea Shimuta, ikitazama nyinyi ni mabingwa watetezi.
Kwanza mchezo au bonanza ilikuwa ni kwa ajili ya kumkaribisha kamishna mkuu wetu Mr. Yusuf Mwenda kwenye field ya michezo. Tunampa taarifa kwamba sisi tuna timu na ikoje. Kwa hiyo tulitamani kupata mchezo mgumu ili kuonyesha ubora wetu na kuonyesha kwamba timu ina exist. Lakini pia tunaweka ukaribu na walipa kodi, kwamba unajua katika kazi zetu zamani kulikuwa kuna dhana kwamba mamlaka ya mapato ni kama taasisi ambayo iko mbali na jamii. Kwa hiyo lengo tunafanya michezo kama hii ili kuweka ukaribu na jamii ili waweze kutupa ushirikiano na tuweze kufanikisha jukumu letu la kukusanya mapato ya serikali. Lakini pia ni sehemu ya maandalizi kama ulivyosema hapa kwamba sisi tunafanya mazoezi kwa ajili ya mashindano ya kitaifa. Kuna Shimuta na Mei Mosi. Kwa hiyo Shimuta ni mwezi wa 11 na hii kwenye mechi hizi lakini pia na mazoezi walimu wanapata fursa ya kuona namna ya kurekebisha timu yao ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mashindano.
Shukrani.
Asante sana. Mimi naitwa Emmanuel Mwasi Boniface, ni nahodha wa timu ya mpira wa miguu Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Asante. Sasa wasemaji.